Lete fikra, tuiteke nyara fikra yetu na kuileta hadi mahali ambapo itamtii Kristo,
And being ready to punish all disobedience when your obedience is fulfilled.
Na tukiwa tayari kuadhibu kila uasi baada ya utiifu wetu kukamilika.
In verse 7 says, "Do you look at things according to the outward appearance?"
Mstari wa 7 inasema, yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu.
Hii ni swali. It's a question.
Hapa kuna swali.
Do you look at things according to the outward appearance?
Je, mnayatazama mambo kulingana na jinsi yanavyoonekana nje?
Are we together?
Tuko pamoja?
If anyone is convinced in himself that he is Christ,
Endapo yeyote ameshawishika ndani yake ya kwamba yeye yuko ndani ya Kristo,
let him again consider this in himself,
basi na yeye atafakari haya yeye mwenyewe,
that just as he is Christ, even so we are Christ.
Ya kwamba kama jinsi alivyo mtu wa Kristo, vivyo hivyo na ndivyo tulivyo sisi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
As a church of Christ,
Kama kanisa la Kristo, yeyote yule
anyone who is convinced
ambaye ameshawishika ndani yake
that they are in Christ
ya kwamba yuko ndani ya Kristo na Kristo yu ndani yao,
and Christ is in them is one with any other one who believes so.
na alivyo hivyo kama yeyote mwingine anayeamini.
Are we understanding? And this is very important
Na hii ni ya muhimu sana,
to keep the church as one.
kuliweka kanisa likiwa moja.
I'm not now just talking of the Glorious Church Kikuyu.
Na mimi sizungumzii kuhusu kanisa hapa la Glorious.
I'm talking of the church worldwide.
Mimi nazungumzia kuhusu kanisa la Kristo dunia yote.
Wherever you go, you will notice that whether you go to China or wherever,
Popote uendapo utagundua, endapo utaenda China ama popote pale,
you may not know Chinese,
unaweza kosa kujua Kichina,
but they say hallelujah.
lakini wanasema haleluya.
Hallelujah means praise the Lord.
Hiyo ni kumaanisha Bwana Yesu asifiwe.
When you hear that, you know this is part of me.
Ukisikia hayo unajua huyu ni sehemu yangu.
If you don't hear it, then you wonder.
Endapo utasikia utashangaa.
Now reconsider.
Basi tafakari,
Whose side is this one?
wewe huu ni upande gani?
And therefore, church,
Na hivi basi kanisa,
we must understand there are two kingdoms.
ni vyema tuelewe kwamba kuna falme aina mbili.
One is called a ruler.
Moja, kwanza ni ya mtawala,
The farthest Jesus called him
na ile ya mbali sana Yesu alimuita
the prince of this world.
mtawala wa dunia hii.
What do you notice there?
Pale unaona nini?
He is not a king.
Yeye siye mfalme,
Are we together? He is not a king. He is a ruler. He is a prince.
yeye ni mtawala, yeye ni mdogo wa mfalme.
The prince is a child of a king.
Na yule mwana wa mfalme ni mdogo wa mfalme.
The prince is a child of a king.
Basi kuna yule ambaye tunazungumzia akiwa mwana wa mfalme,
Now, we understand
na tunaelewa
he is a created being.
yeye ni kiumbe aliyeumbwa.
In the Bible, the time of Akina Job, he was one of the sons of God,
Na wakati wa Ayubu alikuwa anawakilishwa kama mmoja wa wana wa Mungu.
or referred as a son of God. That is in law.
Katika wakati wa Nuhu,
When the sons of God came,
wakati wana wa Mungu walitokea,
we are also told Genesis that the sons of God
pia tunaambiwa katika Mwanzo wana wa Mungu
looked at the daughters of men
wakaangalia mabinti za watu na wakawapenda,
and loved them. And the daughters got entangled with these sons of God.
nao mabinti wakawa na uhusiano na hawa wana wa Mungu,
And they birthed giants.
na pale kukazaliwa majitu.
Every time we entangle ourselves with this ruler of the world,
Tunapojihusisha na mtawala wa giza,
we birth giants in our lives.
tunazaa majitu maishani mwetu.
Whatever we are going through,
Chochote wapitia
it is of our own making.
ni wewe umejiundia mwenyewe.
Another one will say,
Mwingine
"No, I was bewitched."
atasema alirogwa.
How are you bewitched?
Na ulirogwa namna gani?
Child of God, when Christ was hung on the tree to destroy the curses.
Mtoto wa Mungu namna gani ukarogwa? Ilhali Yesu alitundikwa mtini ili aharibu laana zote.
So you must look, are you having a love affair
Jiulize, una uhusiano wa kimapenzi
with the ruler of this world?
na mtawala wa dunia hii?
I know now you will not tell me amen, but I'll preach.
Hapo naweza kosa amina, lakini bado nitahubiri.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord. Amen. When I look at myself, you know, when the doctor says, "You are diabetic."
Ninapoangalia daktari mwenyewe akaniangalia hivi akasema, wewe una ugonjwa wa sukari.
And then she explained further and told me it depended on what you ate at your youth.
Na akaniambia inategemea lishe yako ukiwa kijana.
So your pancreas got tired.
Basi ile sehemu ya mwili wako ambayo inashughulika na kusiaga ikachoka.
And so now I realize I was in love with the things of the ruler.
Na hivi sasa nikagundua, nikawa nimependa vitu vya mtawala.
A bit of alcohol, a bit of cakes. I don't know how many I was eating.
Pombe hapa na pale.
I love cakes.
Nilikuwa napenda keki sana.
Even when you came to my house in the fridge, I would have a whole forest cake.
Hata ungeingia katika friji yangu usingekosa keki.
Then from there, I would have a few cartons of this juice, Del Monte, especially mango.
Na nikakuwa na ile sharubati ya Del Monte na sana sana ile ambayo ni ya maembe.
So every time I got thirsty, I would take it rather than water. I had to drink water.
So kila wakati ninapopata kiu ilikuwa vigumu nikunywe maji.
I don't know what else you love.
Sijui nini wewe unapenda.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
But some of these things end up being
Na mambo mengine kama haya yanamalizia kuwa yanakuwa majitu katika maisha yako.
giants in our lives. Now at my old age, now I am not diabetic.
Sasa katika uzee wangu sina boli sukari.
But I'm eating boiled cabbages and I don't know what vegetables. I don't eat my favorite ugali.
Sikuli ugali, sikuli kile chakula ambacho nakipenda.
Basmati. Now it is when I'm starting to behave,
Sasa ndio nimeanza kula lishe bora,
to destroy that giant in my life.
kuharibu lile jitu lililojiletea maishani.
Are we together?
Tuko pamoja?
So check what you are doing.
Angalia unafanya nini wakati huu.
What do you love?
Unapenda nini sana?
Now these two kingdoms,
Hizi falme mbili,
there is one which is of disobedience
kuna moja ya kutotii
and one of obedience.
na kuna moja ya utiifu.
They are totally different.
Yote ni tofauti.
One, we said, has a prince and a ruler.
Moja ni mtawala na mwingine ni mwana wa mtawala.
The other one has a king.
Hiyo nyingine Falme.
Are we together? The other king who we read the other day has made us king.
Kings. Na tukasoma siku nyingine, huyo mfalme tayari ametufanya wafalme.
So it is a kingdom
Basi ni ufalme,
of kings.
ufalme wa wafalme.
One is a kingdom of darkness.
Mmoja ni ufalme wa giza,
That means whoever lives in that kingdom
na yeyote anaishi katika ule ufalme wa giza
does not see what they are doing, where they are going, they stumble and fall.
haeoni mahali anatoka, mahali anaenda, yeye hujikwaa na kuanguka.
The other kingdom is of light.
Ufalme mwingine ni ufalme wa nuru.
So we know where we are going.
Twajua mahali tuendapo, twajua tunachofanya.
We should know what we are doing. Now, as we separate these two kingdoms,
Tunapotenganisha falme hizi mbili, lazima tujue kila wakati zinapigana.
we must know they are always at war. They are always at war.
Kila wakati falme hizi mbili zinabishana.
One wanted to be God in heaven.
Mmoja alitaka kuwa Mungu mbinguni
He planned a coup in heaven.
na akapanga mapinduzi mbinguni.
And that is in Revelations.
Hiyo iko katika kitabu cha Ufunuo.
And he was thrown down to earth.
Na akaweza kufurushwa hadi duniani.
That is why the earth got darkness, became void.
Hapo ndipo ardhi ikakuwa na giza, ikawa na ukiwa, ikawa na utupu.
But he never gave up his vision
Lakini pale hakukata tamaa ama kuachilia maono yake,
of showing himself as God.
kujionyesha kama Mungu.
In fact, that was the whole plan right from the beginning.
Na huo ndio ulikuwa mpangilio kutoka mwanzo.
And so there is a difference that saints we need to understand.
Na basi kukawa na tofauti, na ni vyema tuelewe.
Like if we go to Galatians chapter 4,
Tukienda katika Wagalatia mlango wake ni wa 4,
it talks of the two children of Abraham.
nazungumzia kuhusu wana wawili wa Abrahamu.
Verse 23 says,
Mstari wa 23 inasema,
"But he who was of the bondwoman was born according to the flesh, and he of the free woman through promise. Which things are symbolic, for these are the two covenants, the one from Mount Sinai, which gives birth to bondage, which is Hagar.
lakini
For this Hagar is Mount Sinai in Arabia, and corresponds to Jerusalem, which now is, and is in bondage with her children. But the Jerusalem above is free, which is the mother of us all."
Wagalatia 4 kutoka mstari wa 24 inasema, mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana ndiyo kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto.
Praise the name of the Lord.
Amen.
No matter how much we want to pray for Israel and the Palestinians always at war,
Hata kama tunataka kuzidi kuombea Israeli na kila wakati wako vitani na Wapalestina, kila wakati watakuwa vitani hadi ile siku mfalme wa amani
they will always be at war until the day the Prince of Peace will stand at Mount Olive.
atasimama katika mlima wa Olivi.
I may not explain to you now, right now,
Naweza kosa kuelezea sasa.
but the Bible says Jesus will come and stand. And that is after the rapture, by the way. He will come and stand in Mount Olive, which is in Israel.
Na baada ya kanisa kunyakuliwa, Biblia inasema Yesu atakuja asimame juu ya mlima wa Olive pale Israeli.
That's when the Israelites will Acknowledge him as the Messiah.
Mahali ambapo Waisraeli watamtambua kama Masia.
Hello.
Halo.
And they will look at him, him the king.
Na watamwangalia.
And that is their time of salvation. Those who believe.
Na basi huo utakuwa wakati wao wa wokovu wao.
But then he'll also rule for 1,000 years. Eh?
Na pale atatawala kwa miaka 1000.
But us, we shall rule with him.
Lakini sisi tutatawala pamoja na yeye.
And we'll be given cities to rule,
Tutapewa miji ya kutawala
depending on how we are behaving now.
ikitegemea tabia yako sasa hivi.
Are you obedient or disobedient?
Wewe ni mtiifu ama wewe hutii?
So let's look in a deeper detail of these two kingdoms. I want to start with one in the second letter to the Thessalonians, chapter 2.
Waraka wa pili wa Wathesalonike mlango wa pili.
Now from verse 1. Now, brethren, concerning the coming of our Lord Jesus Christ and our gathering together to him, we ask you not to be soon shaken in mind or troubled, either by spirit or by the word or by the letter, as if from us, as though the day of Christ had come.
Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Kristo Yesu na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Let no one deceive you by any means,
Mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote,
for the day will not come unless the falling away comes first, and the man of sin is revealed, the son of perdition, who opposes and exalts himself above all that is called God or that is worshipped, so that he sits as God in the temple of God, showing himself that he is God.
mtu awaye asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Go and read it slowly at your own.
Enda wewe peke yako usome kitabu cha Wathesalonike sura ni ya pili.
So we are told, yes, Christ is coming.
Ndiyo Kristo anakuja,
And whatever we are going through, let our minds not be troubled.
na chochote tunapitia, mawazo yetu yasibabaike,
Let our minds not be troubled
tusiwe wa kubabaika
by whatever is happening.
kwa chochote kinaendelea.
And we read last Sunday,
Tukasoma Jumapili iliyopita,
casting away arguments.
tuweze kutupilia mbali mabishano yote,
It is not just arguing one with another.
sio kuongeza moja na nyingine,
But sometimes we have arguments in our minds.
lakini wakati mwingine tuna mabishano katika fikra zetu.
It's easier to argue with somebody,
Ni rahisi kubishana na mtu,
but rather than when your mind is in argument.
hata hasa wakati mawazo yako yana mabishano.
Have you ever argued with your mind?
Umewahi bishana na akili zako?
Oh, it's only me.
Ama ni mimi tu?
Sometimes you want to go this way and your mind is telling you, no, go that way.
Unataka kwenda hivi, lakini mawazo yako yanakwambia usiende njia hiyo.
The word of God is telling you, go this way.
Neno la Mungu lasema pitia njia hii, na mawazo yanakwambia kinyume.
And your mind is telling you, go that way.
Wanajua vizuri sana.
they should not commit adultery. And all of us anyway, even the married ones.
Wanaelezewa wasije wakajihusisha na mambo ya usherati, na hata wale wandoa wanaona muda umesonga,
The maybe time is going. Then they decide, they start arguing.
wanaanza kubishana na mawazo yao, nisubiri.
Do I wait? The girl will be thinking my biological clock is ticking.
Wanaanza kusema saa yangu ya kibiolojia inazidi kwenda,
I don't think I'll get another one as handsome as this one.
sidhani nitapata mwingine sura maridadi kama huyu.
So the next time you see the lady,
Wakati utakaofuata utakapomwona yule dada,
tell me, "Mamu ndahikire.
ataniambia, mama, unajua niliolewa.
Sikula keki."
Naambia, na mbona hukunitia keki?
And I'm not just talking of that.
Na sisemi kuhusu hayo,
It could be anything.
inaweza kuwa ni chochote.
You know God hates bribery.
Unajua Mungu hapendi utoaji wa hongo.
And by the way, in that one of marriage, the Bible tells me in Isaiah that there will be the voice of the groom, of the bride, and the groom. So there will be.
Na Biblia inasema katika Isaia tutasikia kelele za wale yule bwana harusi na bibi harusi, sauti itasikika.
So there will be a wedding.
Basi harusi itakuwepo,
Sisana, we wait.
situsubiri.
Now, when it comes to things of business
Ikifikia ni mambo na biashara ama chochote unachofanya,
or whatever you are doing, the Bible says God hates bribery.
Biblia inasema Mungu hapendi utoaji wa hongo.
And there is this circumstance
Na hata kama unajipata katika hali
where bribery is required.
mahali ambapo unahitajika na utoe hongo, uko pale unabishana kwenye akili,
So you are there arguing with your mind. Do I bribe? Do I not?
nitoe hongo ama nisitoe?
You start weighing it in your mind.
Unaanza kubishana katika mawazo,
And you see bribing will be an easier way out.
na njia ya kutoa hongo itakuwa njia ya mkato na rahisi mno.
Are we together?
Tuko pamoja?
So you end up bribing.
Basi unajipata pale umetoa hongo, na wakati utatoa hongo
And whenever you bribe, you have already created a giant in your life.
umejiundia jitu katika maisha yako,
It will never succeed in the long run.
kamwe haitafanikiwa.
Are we together? So there are all kinds of arguments going on in our minds.
Kuna kila aina ya mabishano katika mawazo yetu.
Which one are you going to take?
Utachukulia gani?
We are told to cast out any argument
Tunaambiwa na tufutie mbali kila mabishano,
and to release our minds from captivity,
tuweze kutoa mawazo yetu kutokana na ufungwa,
that we may think like Christ.
ili tuwaze kama Kristo.
The Bible says, and we believe, he learned obedience by the things he suffered.
Biblia inasema akajifundisha utiifu kupitia mambo aliyokutana nayo.
So the sufferings we think we are going through,
Basi kule kuteseka tunafikiria tunapitia
it is a teacher
ni mwalimu,
to obey.
ni mwalimu ili tutii.
Then your neighbor, stop being thick-headed.
Wewe usiwe kichwa ambacho umeshikana katika mawazo.
When you see a circumstance coming,
Ukiona hali ikikujia,
we are being taught,
tunafundishwa
be a good student.
kuwa mwalimu mwanafunzi bora.
Let us learn from our mistakes.
Wacha tujifunze kutokana na makosa yetu,
Because a foolish one
kwa sababu mtu mpumbavu
never learns from their mistakes.
hajifundishi kutokana na makosa yake.
They keep on doing the same mistake, the same mistake, the same mistake.
Wanazidi kuendelea na yale makosa ambayo wanayafanya kila wakati.
But we should learn
Lakini tujifunze,
to learn from our to learn.
tujifundishe kutokana na makosa yetu.
If you had to go that way and there is a big river and you can't cross, you can't come and decide that you are still going the same way.
Huwezi ona kuna mto mkubwa na bado uamue utapitia njia hiyo hiyo.
You start looking for another way.
Unaanza kutafuta njia nyingine ya kutorokea hiyo.
And the Bible tells us He is the way.
Biblia inasema yeye ndiye njia.
He makes a way where there seems to be no way.
Yeye hutengeneza njia mahali hamna njia.
Yes, there is a way through.
Ndiyo, kuna njia.
What we need is to see that way through.
Kile wahitaji kufanya ni kuona njia ile aliyoiona.
My brother, the wife was sick.
Ndugu yangu mkeo alikuwa mgonjwa,
He could have gotten away to call a taxi and go to hospital.
angepigia gari teksi fulani ili awapeleke hospitali.
It is not bad, but he quickly thought of another way.
Sio vibaya, lakini akafikiria kuna njia nyingine.
There is a God in heaven who heals.
Kuna Mungu mbinguni anayeponya.
Praise the name of the Lord. There is a way.
Amen.
Tell your neighbor, there is a way.
Mwambie jirani njia ipo.
So let your mind not be troubled.
Usiwache mawazo yako yakababaika.
No, there is a way.
Jua kuna njia
Then you are coming out of it.
na unatoka pale.
Praise the name of the Lord. So do not be troubled.
Usije ukafadhaika.
Jesus says, believe in me.
Yesu akasema niamini.
You know, most people die because of troubled hearts.
Najua watu wengi hufa kutokana na mioyo iliyobabaika.
In fact, even most of the people in Mathare,
Hata watu wengi kule Mathare
it is troubled minds.
ni mawazo yaliyobabaika.
Hello? Don't you believe me?
Kwani hamuamini?
Why do they go mad? Others will say they were bewitched. No, it is a troubled mind which went into captivity.
Wengine watasema walirogwa, lakini mawazo yaliyobabaika yakaingia utumwani.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So Paul goes to tell us, we rebuke that spirit in the mighty name of Jesus Christ, and we set that man free in the name of Jesus Christ.
Amen.
So we are being told, let no one deceive you.
Unaambiwa usikubali ama umruhusu yeyote akudanganye.
The man of sin is still around.
Mtu wa dhambi yu hai,
The devil is still around.
shetani yuko,
What? How do we know him? Two things.
tunamjua
We say he's the son of perdition.
ni mwana wa kupotea,
He's the one during the Last Supper.
ni yule ambaye wakati wa Pasaka ya mwisho
They are celebrating the Last Supper,
wako pale wanakula Pasaka ya mwisho,
eating,
wakiwa wanakula, wakiwa wanakunywa,
drinking. But in the midst of it,
lakini katikati ya hayo yote Biblia inasema
the Bible tells us, and Satan entered Judas.
na shetani akamwingia Yuda.
Judas was there with Jesus. Was he a disciple of Jesus?
Alikuwa mmoja wa wafuasi wa Yesu. Judas.
They are eating on the same table.
Wako pale wakila katika meza moja.
What happens?
Nini naendelea?
Satan enters him.
Shetani akamwingia.
And Jesus says, go and do what you have to do.
Yesu akamwambia fanya kile ambacho unahitajika kukifanya.
And he went and betrayed Jesus for 30 pieces of silver.
Akaenda akamsaliti Yesu kwa sababu ya mapeni 30.
Yani he sold Jesus for 30 bob.
Yaani alimuuza Yesu shilingi 30.
How much are we selling Jesus?
Namuuza Yesu kwa pesa ngapi?
What is the value you are giving?
Yesu nampa dhamana gani?
Because you see,
Maana unaona
if you are bribing the policeman with 50 bob,
kama unamhonga askari na shilingi 50,
you are selling Jesus for 50 bob.
basi pale unamuuza Yesu kwa shilingi 50.
Na askari ya kanjo
Na yule askari wa kanjo unampea ngapi?
Bao bao. You know, another day, here in Kikuyu, we have terrible guys in the Kanjo. Another day I parked my car.
Wakati mwingine nikaliegesha gari langu.
I looked for those yellow boards, I couldn't see them.
Nikatafuta wale watu wamevalia rangi ya manjano, sikuwapata.
So I decided, since I'm not going to stay where I was going,
Nikasema kwa sababu sikai mahali naenda,
I will come and pay when I see them.
nitalipa nikiwaona.
Just to leave the car, this Kanjo guy comes with those makorogosho and locks my car.
Kuacha tu gari. Huyo mtu wa kanjo anakuja na vile vifaa vyake na kulifunga gari langu.
Then he hides again.
Alafu anajificha.
So I'm looking for him everywhere.
Namtafuta kila mahali.
I can't see him.
Simuoni.
So somebody says, "Mama, utachota ngapi? Muite."
Mtu mwingine ananiuliza utatoa ngapi nikuitie mtu huyo?
So sichoti.
Nikamwambia mimi sitoi chochote.
So alikuwa, he had left the others there kando.
Alikuwa ameacha wengine kando.
Unajua that ka street going to, what is it called, the one behind? We don't have names in Kikuyu. So he had left the others there.
Alikuwa amewacha wengine pale.
So I went and I picked one.
Kaenda nikamchukua mmoja.
And I walked to the Kanjo offices.
Nikaingia katika ofisi za kanjo.
And I threw down. Mpaka wakubwa wakatoka.
Nikagonga pale.
Says, "What is it? What are you?
Akauliza shida ni nini?
I said, "Your people hide themselves, we cannot pay 60 bob.
Watu wako wanajificha, huwezi lipa shilingi 60.
Now I cannot get them to unlock my car.
Siwezi wapata hata walifungue gari.
And now you are saying I bribe. I'm not bribing.
Sasa mnasema ni wahonge, siwahonge.
No. If I have to bribe, this office will be closed."
Kama nitahonga ofisi na ifungwe.
Akaanza kusema, "Mama, mama, mama moja akani, Mrs. Kabugi."
Mmoja akanijua pale akanitambua.
Nikamwambia, "Wewe unanijua, you know I don't bribe.
Wewe unayenifahamu unajua vizuri sana sitoi hongo.
I'll pay
Mimi nitalipa kile nahitajika kulipa.
what I have to pay.
Kile ambacho ni lazima nilipe.
Akaniambia, "You pay 1,500."
Akaniambia ulipe 1500.
I went, I paid 1,000.
Nikamwambia ni sawa nitalipa.
And they thought it would be good if I had bribed with 200.
Na walikuwa wanaona ni vizuri kama ningehongana na shilingi 200.
So I paid my 1.5 fine.
Nikalipa faini ya shilingi 1500 na nikapata risiti yangu.
I got my receipt. Nikasema, "Get the guy to open."
Nikamwambia endeni mfungue gari.
So he came out of nowhere
Akatoka, sijui alikuwa amejificha wapi, na akalifungua gari.
and opened my car. You might think I was stupid.
Unaweza ona kama nilikuwa mpumbavu,
But was I going to sell my Jesus for 200 shillings?
lakini singeweza kumuuza Yesu wangu kwa shilingi 200.
I would rather pay the 1.5.
Afadhali nilipe 1500.
Praise the name of the Lord. But unajua hata wanakuzoea.
They even get used to.
Every time they will be seeing your car, wanafunga so that
Wakiona gari lako watakuwa nalifunga kwa sababu wewe umewazoesha kuwapea hongo.
now when they know you get nothing.
Wakijua wewe huwa huwapei chochote.
There's one policeman who got born again in the church here.
Askari mmoja ambaye aliokoka hapa kanisani,
I'm telling you, those who drive.
nakwambia wewe,
He told me,
akaniambia,
"You see, when the policeman sees you and stops you, that's the traffic police,
naona wakati anakuona na kukusimamisha pale
and you don't want to bribe him,
na hutaki kumhonga,
he leaves you.
anakuacha.
He will hata kupeleka pahali
He take you nowhere.
because they don't want to go to court.
Maana hawataki kwenda kotini.
It wastes their time for collecting bribes on the road.
Itapoteza muda wake wa kuokota pesa barabarani.
So he would rather let you go.
Afadhali ya kuachilie uende mahali unaenda.
I thank God for Brother Onyango.
Ninashukuru Mungu kwa ndugu Onyango.
He's the one who told me, "Hapana, waliachana nao." Praise the name of the Lord.
Ananiambia wachana nao.
So there is, Jesus himself said,
Yesu mwenyewe akasema,
"Of the sheep you gave me,
kati ya kondoo ulionipa
I will
Sitampoteza mmoja,
apart from the son of perdition.
isipokuwa mwana wa kupotea.
Whoever betrays Jesus
Yeyote anayemsaliti Yesu
becomes the son of perdition.
anakuwa mwana wa kupotea.
And who's working in that person?
Na ni nani anatenda kazi ndani ya mtu yule?
Satan has entered into him
Shetani ameingia ndani yake
that he may disobey the word of God
ili asitii neno la Mungu na aweze kumsaliti.
and betray Jesus. So we have to be on the lookout
Lazima tutoke utumwani.
because he always teaches us, or he always comes up with things to three things.
Anatokea kuwa na mambo matatu.
Food. You remember Jesus is being tempted by Satan?
Kama ni mambo ya kukujaribu, ataanza kwa kujaribu kupitia chakula.
Food.
Chakula.
Because people steal when they have no food.
Watu hata wanaiba wakati hawana chakula.
Two, the pride of life. John also talks about it in 1 John.
Yohana wa kwanza inazungumzia kuhusu kutaka kutambulika katika maisha haya.
When we want to show ourselves above others,
Wakati tunataka kujionyesha juu zaidi ya wengine,
that is lifting ourselves above the knowledge of God.
kujiinua juu ya ujuzi wa kiungu.
It does not matter how high you are educated.
Haijalishi umesoma kiasi gani,
You are a child of God just like the other one.
wewe ni mtoto wa Mungu kama wengine.
It's only that we have different ministries.
Ni vile tu umepewa huduma tofauti.
I am a preacher.
Mimi ni mhubiri.
Another is in praise.
Nashukuru Mungu, ni mimi ni mhubiri, si yuko katika kikundi cha sifa.
Not that I cannot be in praise, but it is not my calling.
Sio ya kwamba siwezi kuwa pale.
Hello? My sister here is a teacher.
Mimi hapa ni mwalimu.
Another is an intercessor. We have different ministries.
Kila mtu ako na huduma tofauti tofauti.
And none is greater than the other one.
Na hakuna huduma iliyo ya juu zaidi kuliko nyingine,
Because it is all needed in the house of God.
kwa sababu yote inahitajika katika mwili wa Kristo.
Being an usher is a ministry.
Pia kuwa shemasi pale, hilo pia ni huduma.
I cannot preach here and usher there.
Siwezi nihubiri hapa na wewe na pia nisimame pale niwe shemasi.
Each one is doing their part
Kila mmoja anafanya kazi yake kulingana na mwito wa Mungu, kulingana na talanta yako.
according to the calling of God, according to your talents. When we understand that, you'll be in a better position.
Tukielewa hayo, tutakuwa katika nafasi bora.
Of course, we are told to give honor to whom honor is due.
Tumeambiwa na tupeane heshima kwa wale wanastahili kuheshimiwa.
You think it is because of ranking?
Unafikiria ni kwa sababu ya kosa?
When the usher is seated there or standing there
Wakati shemasi amesimama pale
and tells you, sit here, honor her by going to sit there.
na wewe uketi pale, utakuwa na ile hiyo kuamua niketi pale ni heshima.
You are honoring her or him when you do what he's telling you.
Wewe unamheshimu wakati unafanya kile anachokuambia ukifanya.
When the praise team tells us, I don't know, to jump,
Wakati wana kwaya wanatuambia na turuke juu,
then we jump.
basi na turuke.
Tutaruka, tutaruka kama ndama. Then you jump like a ndama.
Naruka kama yule ndama.
That is honoring.
Hiyo ni kuheshimu.
When the house leader calls you for house fellowship
Wakati kiongozi anakuita ushirika wa nyumbani
and you go to the fellowship, that is honoring.
na unaenda katika ushirika, basi hiyo ni kuheshimu.
Whoever is telling you,
Yeyote nakwambia,
when our sister in the care ministry
wakati dada yetu katika huduma ya kutunza wengine
asks us to give the cloth or whatever we have to give, which they want to go and visit,
anapotuambia tutoe nguo na vile vitu ambavyo unataka kwenda kutembea mahali, na wewe
and you give,
Itanishwa na Mungu.
He's an opposer.
Yeye ni wa kupinga.
Have you ever seen some people just oppose for the sake of opposing?
Unaona wale watu ambao wanapinga ndio tu wapinge,
They just want to bring up an argument.
yaani lazima walete mabishano,
Not making sense, not being reasonable. They just oppose.
yaani chochote kile ni kupinga tu.
That is Satan in them.
Huyo ni shetani ndani yao.
Hello? Why are you looking at me like I'm not making sense? Eh? Am I making sense? Why? Some people just want to argue, to win arguments. Have you seen them?
Umeona wale watu wanataka kushinda katika mabishano yoyote yale,
They are opposing.
na wao kazi yao ni kupinga.
You tell them, I'm wearing a black coat.
Unawaambia nimevalia koti nyeupe,
And they start telling you, no, it is red.
wanakwambia la hasha, nyekundu.
And you want to sit there and argue?
Nataka kukaa pale na kubishana.
There are people who will always oppose you.
Kuna watu kila wakati lazima wabishane nawe
And they'll point fingers at you.
na kukuelekeza lawama kwa vidole.
For example, there is a time when we were famous in thinking, what was it called?
Kwa mfano,
Those twigs. Haki yetu.
kuna wakati watu walikuwa na ile kuinua matawi wakisema haki yao.
Haki yetu. Now, that of course is rebellion.
Hakika huo ni uasi.
And then, you decide, I will not go out there.
Nikaamua mimi siwezi shika matawi niende pale,
And then they oppose you.
kisha wanakupinga.
Understand, whenever we want to do God's will,
Elewa, wakati nataka kufanya mapenzi ya Mungu
there will be an opposer.
kutakuwa na wakupinga.
Are we together? They are there. That's why we are told, do not be deceived.
Wako pale, usije ukahadaika,
They will be there.
watakuwa pale.
You want to go for fellowship.
Unataka kwenda ushirika,
There will be an opposer.
kutakuwa na wakupinga.
He can come in any form.
Unaweza kuja kwa njia yoyote,
Either have a stomach ache. It is just opposing.
aidha uanze kuumwa na tumbo, yaani mambo tu ya kupinga,
For you not to do the will of God.
ili usije ukatekeleza mapenzi ya Mungu.
And if you agree with him, then he exalts himself.
Na ukikubaliana na hayo, basi pale anajiinua
Nimeshinda.
na atasema pale, bila shaka ameshinda.
I have won. He exalts himself.
Anajiinua mwenyewe.
And so many homes are breaking because of this.
Na boma nyingi zinasambaratika kwa sababu
Opposing wife, opposing the husband, the husband opposing the...
mke akimpinga mume naye mume akimpinga mke wake.
What is happening there?
Ni nini inatendeka pale?
It is a power struggle.
Yaani ni kule kubishania yale mamlaka na nguvu.
Who will exalt themselves?
Ni nani atakayejiinua?
Tell your neighbor, neighbor,
Mwambie jirani,
if you want to oppose,
kama unataka, kama unataka.
the best way is to register for a marathon or that dash.
Kile ambacho kizuri ni kujisajilisha katika mbio za nyika,
Because whoever wins is a winner.
maana yeyote atakayeshinda ni mshindi.
Now if you say you won against me,
Lakini ukisema ati umepigana nami ukanishinda,
of what benefit is it to you?
yaani wewe umeshinda ama umefaidika namna gani?
How can a big person beat a small child alafu atuambie ameshinda?
Mbona mtu mkubwa amshinde mtoto mdogo kisha aanze kushangilia ameshinda?
Haki nilimpiga.
Sema vile alimpiga.
If you are an expert ya kupigana,
Katika kule kupiga ngumi ama miereka.
If you are so good,
Kama wewe ni bora zaidi,
go and join those Porojo people. I told you that the other day that we have no politicians in Kenya, we have Porojo people. Pa, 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 pa. You don't even understand
jiunge na watu wa komando.
Porojo, porojo.
Pata Kenya imekuwa ni ya watu wa porojo na maneno mengi.
Nitakushinda.
I have to defeat you.
But you have only one vote.
Lakini una kura moja tu,
And I have one.
na mimi pia nina moja.
Utajishindana one by one how? Praise the name of the Lord. I know I'm not very lovable this morning, but I'll preach.
Amen.
So the word of God is telling us,
Neno la Mungu latuambia
he shows himself as God.
anajionyesha kama Mungu.
The terrible thing I find here is,
Jambo la kushangaza na ulipata hapa
he is in the temple of God.
ni yuko katika hekalu la Bwana.
Where is he?
Katika hekalu.
In the temple of God.
Yuko katika hekalu la Bwana.
And in the temple of God, he shows himself as God.
Na katika hekalu hilo anajionyeshana kama Mungu.
I want to tell you, after preaching over 30 something years,
Nataka kuambieni, baada ya kuhubiri kwa zaidi ya miaka 30,
the most difficult person to preach to is somebody in the house of God.
yule mtu mgumu kuhubiria ni aliye katika nyumba ya Bwana.
Or in that temple of a person who shows himself as God.
Yaani namaanisha yule katika ile hekalu ambaye yeye mwenyewe anajionyeshana kama Mungu.
Have you ever tried to preach to a religious person?
Umewahi hubiria mtu wa dini?
Do you know, to me it is easier to preach to a drunkard than a religious person.
Unajua ni rahisi kumhubiria mlevi kuliko mtu wa dini.
You go to preach to them
Naenda kumhubiria mtu wa dini,
and they start telling you, yet I'm of this religion.
anakuambia mimi ni wa dini.
They've cut you off.
Pale amekuwekea mipaka.
Are we together? Another one tells you, Yende mo SK damu, no renge PCA, Moitheramu, you know.
Mimi nasema mimi ni wa SK, mimi ni wa PC, mimi ni Muislamu, mimi ni Mkatoliki.
Those are the worst people to preach to.
Inakuwa vigumu kuwahubiria
Because they think they know.
kwa sababu wanaona kana kwamba wanajua.
Is being religious bad?
Je, huo ni mambo ya udini?
Remember, the people who opposed the truth
Kumbuka, watu wanaopinga kweli
were the religious leaders.
walikuwa ni viongozi wa dini.
The common guy who just followed Jesus. Wanakula mikate hapa.
Lakini wale watu wa kawaida ambao wanamfuata Yesu na kula mikate hapa na pale,
Wengine wanakula samaki.
watu wengine ndio hao wanalishwa kwa samaki,
Lakini hiyo yao ilikuwa fresh, sio kama ile.
lakini hiyo ilikuwa fresh, sio kama ile Pamela alikula.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.